Wakati yule Adamu, hiyo story huwa nasikia wakisema wakati Adamu alikuwa alinyamaza, nyoka akaongelesha mama akazungumziwa pale wakati Adamu alikuwa ameenda mahali amenyamaza tu.
Mama. Exactly.
Alfred, halo.
Alfa, halo.
Yes.
Huyu ni Mbalala mwenyewe wakaambiwa Langas.
Ndio.
Walanga sasa kwa mada umeleta mada mzuri sana.
Ndio.
Salamia kwanza mwenzako ako hapa, kuna maopisi mazuri sana.
Nimepokea, asante sana.
Sasa mimi naonanga nikikasirika kwa nyumba na madamu yangu, mimi nampeanga nafasi, natoka naenda natembea natembea, alafu jioni nikikuja kwa nyumba tunaanza tu kuongea, tunaelewana na hiyo mambo inaisha namna hivyo.
Ndio.
Sababu ukisema unyamaze tena kwa nyumba inakuwa tena unamuongeza kidonda kwa moyo wake. Sasa inaonekana hapo itakuwa mzuri.
Ndio.
Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Asante. Amesema njia yake ya kusuluhisha haya mambo, anasema yeye hujiondoa tu kidogo, vile ulisema kwamba kuna positive kunyamaza kuliko kujibishana. Kuna mwingine naye anajua kitambo, wazazi wa kitambo walikuwa wakikupiga wanakuambia naongea na umenyamaza. Na pia ukiongea pia nakwambia na nakuongesha pia unaniongelesha.
Unaniongelesha.
Yani unakuwa kwa njia panda.
Sasa unashindwa ni ujue. Ni kweli.
Na kuna wengine pia katika ndoa hawataki kuongelesha, wakikuongea pia unajibu. Unapata kwamba anaona kama unamkosea heshima. Sasa jambo la busara ni mtu pia kuelewa mtu wake. Unajua wewe unaweza
Vile huyo dada amesema, ni vizuri kumwelewa huyu ambaye umemuoa, ujue udhaifu wake na ujue nguvu zake. Kwa hivyo sasa unajua namna usimsukume sana, ukijua labda hana uwezo huo wa namna hiyo, na pia ujue ataweza fika kiwango gani. Kiwa kosa limepatikana, enda polepole, mtapata suluhu na muweze kuendelea.
Ndio.
Yeah.
Aya, Alfred, hello.
Hello,
Yes.
habari za saa hii?
Salama sana.
Ni yule mgeni wa jana.
Mgeni, karibu sana. Simu yako naongelea mbali sana ama umelala?
Nilikuwa nataka kulala.
Yes.
Mada ya leo, kukasirika sana si mzuri.
Ndio.
Hata ukakasirika na mtu usimalize nusu saa.
Ndio.
Enda ufikirie tu dakika kidogo, ukuje ongee na mtu juu hata hiyo inaweza kukupea kugonjeka.
Ndio. Na ili yes.
Kama mimi nakasirika na mtu
Ndio.
hali saa zingine niuma karibu nianguke chini.
So wewe umewahi athirika na maneno ya kukasirika?
Mm?
Imewahi kuathiri wewe hii kukasirika hii na kunyamaziana na kunyamaziana?
Kukasirika, kunyamaziana si mzuri.
Ndio.
Mi nilikosananga na dada yangu, nikakaa nikajiuliza, yaani tunaweza kuishi hivi bila kuongea? Nilitoka kwetu Rwanda nikakuja Kenya, tukukuwa tunaongeleshana. Nikakaa hapo kidogo kidogo, nikaona anapiga simu, kupiga simu, nikasema hata kama amekukasirika, acha tu niongee na yeye ishe.
Ndio.
Sasa simu
Ndio. Asante kwa uamuzi huo.
salamia pa.
Ndio. Haya, barikiwa sana. Kumbe hii kuanza kuongeleshana pia ina vitu inaponya.
Kabisa Eddy James, inaponya vitu vingi, kwa sababu wewe utafika unaponyamaza pasipo kusema chochote, yule ambaye atakuongelesha jinsi umesema ni shetani.
Ndio.
Atakwambia, unaona Eddy James vile anakuangalia, anafikiria hivi, anafikiria kuoa bibi mwingine.
Yes.
Haya, ukiangalia mke wako unasema anafikiria kutafuta mume mwingine. Lakini hayo yote ni mipango ya ule ibilisi, kwa sababu ameingia katikati na kuwatenganisha.
Ndio. Ndio.
Sasa anasemea huyu kitu fulani, anasemea yule kitu kingine. Lakini ukweli ni kwamba Eddy James, mkirudiana msemezane, shetani anakosa nafasi pale ya kuweza kuingilia tena, na mnakuta hata hakuna jambo ambalo mnavutania.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri kujirudi mapema Eddy James, na hata kusema pole ikiwa unaona umekosea, ama labda umekosea. Unaweza kuwa Eddy James hata mtu amekukosea, lakini sasa yule mtu haoni kana kwamba amekukosea. Wewe ukiwa mwerevu unatambua kwamba amekukosea, si makosa kumwambia nimesema pole.
Ndio.
Hapana. Na haikurudishi chini, haikudunishi, huwa inakuimarisha zaidi kwamba wewe umekuwa mwerevu na umekimbia mbele kusema I am sorry.
Ndio.
Na I'm sorry kwa ile kitu nimefanya, pole sana, makosa ni yangu. Unakubali makosa kwa niaba yake na mnasameana, mnaweza kuendelea mbele.
Ndio.
Yes.
Haya, msikilizaji, natumai kwamba unaweza kupata kuelimishana ama kuelimishwa kupitia suala mambo haya ambayo tunazungumzia kuhusu kunyamaza ambayo inaathiri familia, ndoa, na inapatia shetani fursa, nafasi ya kwanza kutawala. Na hata unapata kwamba wale wambea wakisikia pale kwa plot kwamba mmekosana, muongeleshani, alafu wanafurahia, wanaingilia kati, lakini wakati wataona kweli mmeanza kucheka, unaona wote wanaaibika.
Amuongei. Wanahuzunika sasa, wanaaibika.
Mahali penye walikuwa wanagonga kuharibia, wanakosa nafasi.
Ed James, sisi ambao tuko katika ndoa ni vizuri kufahamu ya kwamba ndoa ni mpango wa Mungu na ni mapenzi yake kuona watu wanakaa katika ndoa na wanakaa vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tuichochee na kukaza ya kwamba hata kama kuna tofauti, Eddy James, jirudie mara moja na urudi katika position yako na mke wako arudi katika position yake na muweze kuendelea kama bwana na bibi, kwa sababu ya hata pia ya wale watoto ambao mko nayo, kwa si kusikuwe na faragha pale nyumbani.
Ndio. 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 Ndio.
Nilikuambia wakati mwingine nikasema kwamba mtu ambaye hufuruga familia yake, Biblia inasema ya kwamba huyu mtu hurithi upepo, haijalishi ni nani. Ikiwa wewe utafuruga familia yako, either ukuwa wewe ndio mzee ama ikiwa wewe ndio mama, na unaamuka unataka kufuruga, ati huyu mwanaume nitamfuruga, nitamfuruga, na kuambia ukweli wa Biblia kwamba utarithi upepo, na hakuna kitu mbaya kama wewe kurithi upepo.
Ndio.
Kwa hivyo usikuwe mtu wa kutaka kufuruga kwako, hapana.
Ndio. Ndio.
Kuwa mtu wa kutafuta upatanisho, kuwa mtu wa kutafuta suluhu, kuwa mtu wa kupenda wa kwenu ama wa kwako, wapende wote kwa jumla, na hiyo italeta utukufu na sifa mbele za Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Haya, kuna yule alikuwa anapiga simu 0725 200 445, nambari ya simu hapa tukiendelea mbele. Na pia tukukumbushe kwamba tunapoendelea kujiandaa kwa ajili ya Love Fest yetu ambayo tunaandaa hapa, nitakuwa nakuendelea kupa more information. Alpha Radio, hello.
Halo,
Yes.
habari ya leo.
Salama sana.
Nimeshukuru sana kwa ibada ilikuwa nayo.
Ndio, ndio.
Shukuru pasta vile anatupea ushauri. Wacha mimi niseme hivi,
Ndio.
kunyamaziana kwa nyumba hiyo ni ugonjwa.
Ndio.
Kama mko tu kwa nyumba lakini mko livaro mnalala kwa vitanda,
Ndio.
hiyo ni kama jeshi wanaenda vita mahali lakini hawaelewani. Hiyo ni rahisi opponent kuwaua. Na sisi kunyamaziana ni kama kuambia saitani karibu. Saitani akiingia ndiye anapomoa. Dawa ni
Mm.
kuelewana
Ndio.
na kila mtu atoe ushauri yake ilikuwa inafanya anyamaze.
Mm.
Angalau kila mtu anaomba msamaha, kisha inaendelea, kwa sababu hata ukiamua kunyamaza na watoto kama wanakuwa wakubwa wanaona vile mko,
Mm. Mm.
itakuwa mzuri.
Ndio.
Kwa hivyo ndio nasema yenyewe ushauri wa kila kitu
Mm.
na kuelewana wa kila jambo,
Mm.
hiyo ni kama dawa unapewa hospitali.
Mm.
Hiyo ni kama dawa wa kupewa kutoka kwa Mungu,
Ndio.
inaingia katikati kwenu na maneno, kila kitu kinakuwa mzuri.
Mm. Ndio.
Ninaambia pastor pia mshauri watu wanaongea ushirikiano wa kila kitu.
Ndio. Mm.
Hiyo nienda kutoka pale mkate.
Asante no. Nasikia ushauri wa watu ambao tupate ili tangazo kuhusiana na mkutano wetu ambao tunapanga, alafu baada ya hapo tutakuwa tunaendelea mbele na short while.
This Valentine's Day, Radio Alpha inakuletea upendo wa